Tunaposema hovyo maana yake ni mbaya zaidi, yani mbaya iliyopitiliza. Sasa kwa nini wewe? Kwa nini wewe?
Mimi na mimi kwani nimekataa jamani, mbona mnakuwa wachonganishi? Nimeshakubali, nimewaambiaje? Mimi nitaenda kuomba samahani. Ila hiyo samahani inategemea na vigezo na masharti nitakavyopewa. Ila mimi naenda kwa ajili ya samahani ili nipewe mwanangu. Lakini haya mambo mengine atakaofuata, labda niambie oh mwanao labda anahitaji kubaki hapa sijui na nini, pale ndo tutakaposhindana na mama mkwe wangu. Ila mimi niko tayari kwa ajili ya kumuomba samahani.
I say mtazamaji, sisi wenyewe tunapata kigugumizi kushindwa kujua ni msamaha gani anaoenda kuomba huyu dada, ni msamaha upi? Je, kwa sababu anaomba msamaha lakini hataki masharti. Sasa sisi tunaendelea kufuatilia bana, lakini rafiki yake tayari ameshaomba msamaha, yeye anaendelea vizuri na nadhani atakuwa kuna vitu anamshauri mpaka hivi sasa, sisi hatujui wanashauriana nini. Tuendelee kufuatilia bana, tuendelee kufuatilia mpaka mwisho wa hili tukio, mpaka pale atakapokabidhiwa mtoto bana. Dada Latifa, kuna watu wanakutazama mpaka hivi sasa, unawaambia nini?
Mimi ninachopenda kuwaambia ndugu zangu, mimi ninavyoenda kuomba samahani, mimi sio mjinga na akili zangu. Na ninavyoenda kuomba samahani nimemaanisha naenda kuomba samahani kutoka moyoni. Sio hata nani msamaha wa unafiki. Yaani nimeamua mwenyewe kwa maamuzi yangu. Kwa hiyo naomba niombee heri. Hiyo siku itakapofika, itakapojaliwa niende nikaombe samahani, basi usameane tu kwa heri, yasiwe mambo mengine. Ndio ninachoomba Mungu mpaka dakika hii.
Na zile kauli zako kwamba haniwezi, nimejipanga saa hizi, niko vizuri, hanitishi kwa chochote, hanitishi kwa lolote, niko vizuri, nimeimarika, umezifuta au bado upo nazo?
Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo, usiishi kwa kukariri.
Kwa hiyo ilikuwa ni maneno tu,
Hayo ni maneno.
na yeye angalau awe mpole.
Ndio, lakini naye kakomaa. Mafrimasoni tu wanajiamini kweli.
Anaona mmempoza lakini kidogo.
Tumempoza kwa sababu naye pia hana uguji wa hivyo. Ila nisijitape sana, bado mwanangu sijampata. Mimi ninachohitaji ni kwenda kuomba samahani kwa kweli.
Kwa lakini ukishampata mwanao maneno yatakuwa yapo pale pale.
Na sijajua. Huo ni uchonganishi, huo ni uchonganishi jamani, na sio vizuri. Mimi bado sijaenda kuomba samahani, acheni kaombe kwanza samahani.
Bwana mtazamaji, ngoja tumwache dada yetu akaombe msamaha bana. Tujui sasa msamaha utapokelewa au hautapokelewa kwa sababu ye mwenyewe yuko mguu pande mguu sawa. Ngoja tuendelee kufuatilia, endelea kwa pamoja nasi. Asante.